Kupita sasa najenga na kupaua, kunitoa hapa vita, utanipiga na kuniua, mana ya moto moto mahaba kwake naitwa dadi baba baba.
Naambia ulizeni maswali ya msingi.
Sio mzee.
Ah, Prof bana alikuwa muongo sana.
Yaani ndio maana nilikuwa nakwambia tusikilize majibu yetu. Si kwamba kuna siku tulikuwa tunapiga ile ngoma ya ndio mzee.
Yeah.
Ukisikiliza zile fix, kwa sababu mimi naziita fix zile. Alikuwa anatupiga kamba sana. Alitupiga, yani ukisikiliza cha afu ukawaza hivi kweli ile ni picha la kweli.
Yeah.
Mnatoa kula kama maji.
Lakini ukichunguza vizuri.
Tulia hivyo.
Amesemaje?
Ukichunguza vizuri. Ndio nakwambia tulia hivyo hivyo.
Tulia hivyo hivyo.
Tulia hivyo hivyo.
Eh.
Sawa.
Sasa mimi najaribu kumwaza Mastermind wakati ana kwa sababu yeye ndio producer wa hii ngoma.
Aha.
Mastermind tuambie, wakati mnafanya hii ngoma ulikuwa unacheka sana?
Jamani doto,
Ah, see. Ah, hiyo ya profesa?
Eh.
Ah, no, hiyo hapo mimi sijatengeneza hiyo.
jamani
Hiyo hujatengeneza.
Yeah, hiyo sijatengeneza.
toto, toto linang'ara,
Hiyo ilitengenezwa nafikiri na P-Funk.
Aha.
Ah, eh.
P-Funk, lakini P-Funk, Master J ni watu ambao wamenielekeza vitu vingi.
pochi natoa nakahonga mshahara, sivai soksi napiga
Mm.
Yes, kipindi hicho wakati niko chuo, kwa sababu mimi music nimesoma nimemaliza.
dochi kitandani ng'ara, katoto kanajiwaga
Mm.
Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wananifundisha.
kananyamba kama shonada, ukisema mimi naongeza mpenzi na ndani
Kwa hiyo mimi nimeselect hiyo ngoma kwa sababu ni ngoma ambayo kipindi kile mimi ndo tunakuwa
Mm.
tunawachezana kama pilili kamdogo ndogo basi halafu akana
tunasikiliza ile na sound nilikuwa naipenda mpaka leo. Yeah,
Na sio.
nyodo nyodo kana
kama hicho.
Unajua Mastermind unaweza kumuona mdogo.
Mm.
Kumbe kafanya vitu vikubwa wewe.
Sana.
Kwa nini mtazamo pia?
Yeah, mtazamo kwa sababu unajua kipindi cha mtazamo wakati
Moja tu ili akaanze kukamilika jamani.
yes. Kwa hiyo sasa kwa msanii au mwanamuziki yoyote unapokuwa ukifahamu chombo itakusaidia.
Mm.
Mfano sasa Castro, leo hii tumeenda labda umeenda kufanya show sehemu ambayo umeme umekatika, si ndio?
Mm.
Mm.
Au speakers zina shida, afu una kinanda, una grand piano moja kubwa pale.
Mm.
Kama unajua kuplay piano it means utafanya show yako na itakwenda.
Dongolo unasikia?
Nasikia?
Uko tayari kusoma grade mbili?
Walau.
Msijali, msijali.
Yaani hiyo ni
Ah, sasa unajua hapo mawazo yake ndio maana mimi nimekaa kimya kwanza nimsikilize point yake hasa ilikuwa ni analenga kwenye kitu gani.
yes.
Eh.
Yeah.
Sababu wakati anaongea kuna vitu vingi vilikuwa vina.
Kwa hiyo sasa watakapokuwa wamepata elimu, sawa, tunaweza hata sisi producer tukapata mafanikio.
Mm. Mm.
Sababu yangu ya kuzungumza hivyo ni kwamba na sisi producer tupate mafanikio.
Mm.
Unamwona mtu ukimzungumzia kama Dr. Dre, sawa?
Mm.
Dr. Dre ana wasanii ambao wako level. Unakumbuka 50 Cent wakati anatoka alikuwa yuko chini ya Dr.
Mhm. Mm.
Lakini mpaka anakuwa maarufu na anapata pesa na kila kitu. Dr. anapata, 50 anapata, songwriter anapata, kama ni guitarist, pianist, wote wanapata.
Na 50 anapata.
Ni kwa sababu wao tayari wako more advanced na tayari elimu waliipata. Si kwamba wote wamesoma muziki.
Mm.
Nina maana kwamba tukiwapa hata huyu nyanja kidogo ya kuwa wanaelewa bwana, kule shule watafundisha pia, hata hawa maproducer wanatakiwa wapate kitu fulani ili waweze kwenda mbele. Nafikiri hii itatusaidia zaidi na kuukuza muziki wetu zaidi na zaidi, japokuwa muziki kwa sasa naona unaenda vizuri.
Grade hazijaisha.
Ah, grade hazija. No, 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 no.
Kasema at least sasa unataka nane
No, no, no. At least.
Ah, at
Nimesema
za nini?
least.
at least.
Sasa unataka nane za nini?
Nimesema at least kwa sababu unasikia Castro?
Au nitakuuliza kama mbona unanikaribia kama vile unataka nilipe ada?
Unataka nane za nini ndugu yangu? Mbili zenyewe hujaanza. Maliza mbili. Ukimaliza nenda kwa Mastermind.
Yes.
Atakupa maelekezo. Utaenda kusoma tena mbili. Utakuwa nazo ngapi?
4.
Nne.
Baada ya nne atakuelekeza tena nenda kusoma hizi mbili.
2 utakuwa na 6.
Utakuwa nazo ngapi?
Zikifika sita ikipata hela sirudi.
Ukimaliza ukishapata hela usirudi, lakini utakuwa unazo ngapi? Sita ndugu yangu.
6. Una nyingi sana.
Ehe.
Na alafu tulichojaliwa.
Wote utaanza eh? Kasoma mbili.
Na tulichojaliwa mziki unapokuwa unasoma upo elimu za juu sana, lazima hata uwe mzungu uwe ni Mchina, lazima uje Afrika, kwa sababu ala hizo unazozisoma nyingi zipo Afrika.
Mm. Mm.
Unajua zipo Afrika.
Mm.
Kwa hiyo utakuja huku utafanya kama survey. Kwa sisi tuna kila kitu cha kufanya mziki wetu ufike mbali zaidi.
Mastermind, umesoma issue ya sound kwa miaka mingapi?
Mimi nilichukua pale, ilikuwa ni miaka 3 kipindi hicho nilisoma 2010, 11 mpaka na 12. Lakini nilivyomaliza nikawa niko na C9. C9 Kanjenje.
Kama nishai kukukuta.
Yeah, kipindi kile.
Mimi naye mkongwe.
Wewe naye mkongwe sana.
Sio mkongwe, research nyingi, unakujanga mno ndugu yangu.
Yaani
Sijakuwa sita jana. Nitakupa baadaye kwenye maswali after lunch.
Hujatupa. Ah, sawa.
Kwa hiyo nilikaa pale na C9 Record pale wakati tumetoka Kill tukamia C9 Record pale, unajua baada ya pale mimi nikawa nimefungua ofisi yangu. Lakini kabla ya kufungua ofisi yangu nilikuwa nimeajiriwa kwenye studio mbalimbali. Nilifanya Mikocheni, nikafanya Kijitonyama, pia hapa Justati mwaka 2021 kuna studio nilifungua Mikocheni pale. Nilikuwa niko na brother Feed Q, yes, hapo na Bele 9. Lakini kuna watu ambao nilikuwa nafanya nao hizo biashara, mwisho wa siku tukawa tumeachana kwa sababu mimi pia nikahitaji nifanye biashara yangu mimi mwenyewe.
Lakini kiamani.
Yes, kiamani kabisa, kwa sababu mimi mwenyewe tayari nisha jiregister na kampuni.
Okay.
Kwa hiyo nikaona niachane nao.
Fresh.
Nikafungua ya kwangu mwenyewe pia.
Hiyo imekaa poa sana.
Yeah.
So far umeshatengeneza hit song ngapi? Maana unajua kibaya zaidi Brother Donkoli pamoja na Queen, kibaya zaidi ambacho Watanzania wengi mimi huwa wananiangusha sana.
Eh. Eh.
Ni mara chache sana inapotoka hit song, shabiki wa kawaida akauliza nani ka produce hii ngoma.
Yeah.
Yaani labda ukute shabiki anayejua muziki ndo atauliza nani ameproduce hii ngoma. Kwa hiyo watu wanakutana wanaruka mdundo tu, pa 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 pa, akimaliza mdundo rudia, hakumbukwi producer.
Eh.
Yeah.
Mm.
Kweli si kweli?
Eh.
Ni kweli, lakini siku hizi mimi naona kama
Wanajitaja.
yaani bali tu unakuwa yao wanajitaja kwa kutengeneza jina lao pia, lakini pia siku hizi kwenye wanaita maokoto huko kwenye mitandao huko siku hizi bro hauruki huko.
Eh. Eh.
Yeah.
Yeah.
Ni kweli.
Nadhani jamaa anaelewa kwa sababu wana
Na hapa tunachoshukuru, nilikuwa naongea juzi na Ringtone kwamba kuna mshikaji yupo, kazi yake ni kusimamia wao wameleta kwamba wewe umeshatengeneza nyimbo zako ngapi, zimeshafika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaenda una sign, kuna form, yeye kazi yake anasimamia mauzo yako kule kote, labda zilienda Deezer, Apple Music, sijui wapi kote huko.
Kwa hiyo chombo yangu ikienda unaita.
Inaitwa Castro.
Eh?
Yani issue iko hivi, hakuna msanii yoyote hata ajitokeze sasa hivi anaweza kwenda kupeleka kwenye platform yoyote bila producer kusaini, kwa sababu yeye ndio kazi yake.
Sure.
Yani hiyo wanafanya tu ni makosa.
Makosa.
Producer ndio anatakiwa lazima asaini, aliyetengeneza. Uongo kweli?
Kabisa kabisa.
Yani hata Marekani uende wapi, lazima producer, una record label, ndio vyote hivyo, songwriter nani wote.
Yeah. Kwa mfano namkumbusha nyuma kidogo hapa.
Mm.
Kuna producer mkubwa ambaye aliingia kwenye, kulikuwa kuna kelele nyingi kati ya brother na producer mkubwa pia ambao wote ni walikuwa ni mabrother kwenye hii game yetu.
Mm.
Kuna kama milioni 100 hivi zilitoka kwa ajili ya ngoma ilitumika kwenye beat, ilitumika kwenye movie ya soundtrack kwenye King of Patwa sijui something, yeah.
Yeah. Soundtrack kwenye movie. Yeah.
Unakumbuka kuna mzozo fulani ulitokea hivi watu wakawa wanashangaa kwamba kwa nini kalipo producer badala ya kulipwa artist.
Mm. Artist.
Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Okay, tuambie ni hit gani? Castro amekuuliza, hujatuambia bado.
Yeah.
Tunatamani kujua ni hit gani ambayo umetengeneza ile mtu akikaa akasema yes, Mastermind alifanya 1 2 3.
Yeah. Yeah, nimefanya nyimbo nyingi kwa sababu unajua kuna zingine kwa sababu wasanii unajua jinsi walivyo, wanajua bro.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukafanya nyimbo kama bado hajakuamini au mmeelewana, ukatoa data ukapeleka, ikaenda kumalizika sehemu, na kuna ambazo wewe mwenyewe utazifanya na zitakwenda.
Mm. Ikaenda kumalizika sehemu. Mm.
Lakini
Zile za data zina malipo yanatosheleza kweli?
bwana, yani unajua ndio maana nitarudia kusema pale pale, producers Tanzania bado tuna changamoto. Na hii sio Tanzania, ni tuseme ni Afrika tu.
Mm.
Unaweza tukasema hata wa Nigeria au South Africa wamefika mbali, lakini kwa wale maproducer ambao tayari washajitengeneza, ila kwa producers ambao bado hawajafika pale wanapotakiwa kufika, hii changamoto ipo. Hii haikwepeki. Kwa hiyo mara nyingi sana mimi huwa tu nasema ni uplay ngoma ambayo hata Rabson hapo wasikie, watajua uwezo wangu uko wapi.
Radisson.
Hiyo nani ya data hiyo mimi nataka kujua hapo.
Mm.
Kuhusu pesa. Sasa
Shida yangu nimekulia kwenye Uchaga.
sasa unasikia Sakaso? Mimi nikwambie ukweli. Yaani hakuna producer anaenda msanii mkubwa anamlipa. Hiyo aje producer yote, hata producer mkubwa. Kama ndo first time. Sasa hususani kama wasanii wanaotaka kutoka.
Mm.
Mapenzi
Unataka ile labda ufinye moja kwa moja, ukipiga jingo umevuruga.
Ah.
Nasahau mapema wakati naumia, niniacha kovu halijafutika madonda mengine.
Mara wanaruka. Ndio maana redio nyingi zinapiga jingo katikati.
Kwenye mapenzi hakuna bingwa jepata, si wenye chenji mafukara nyakanyaka, ukiwa peke yako ndani ndo yanayokutoa machozi, hata nani waigiza furaha.
Ule yaani wako.
Kwa nini mapenzi, kwa nini mapenzi, kwa nini jamani, kwa nini mapenzi? Ah, kumbe hapa ni hapa, kumbe hapa ni hapa, kumbe hapa ni hapa, kumbe hapa ni hapa.
Bora narudi wazee. Huu ni mkono kwake Mastermind ndo amefanya hiyo kazi.
Yeah.
Na artist anaitwa
That's
Kwa hiyo basi sawa.
kipaji. Au wewe umemsikiaje?
Yuko vizuri. Mimi sina tatizo naye. Nafikiri nina tatizo naye. Yuko vizuri sana. Niko yake ya kwanza.
Hiyo ngoma yake ya kwanza. Sasa huyu Casto, huyo ana balaa. Huyo ana balaa. Kuna balaa anazozileta sasa hivi kwa sababu tupo kwenye project zake, tunamaliza EP na sio huyo na huyo hapo unamuona hapo ndio naye. Yaani hao wote na mwingine anaitwa Shungu, wote wana kazi ambazo nataka sasa tuanze kuzintroduce. Sasa nawasimamia mimi mwenyewe.
Utaratibu ambao mmekubaliana nao ni upi? Ili tuko kamati hapa hapa.
Au ni situation win to win.
Win to win.
Win to win.
Pata 100 na mimi napata 100.
Kwa mkataba lakini. Kwa mkataba tumekaa na mikataba, yeye akipata hiki na mimi napata hiki. Mimi sitaki kubanana kwa sababu mimi kipawa alichopewa Mwenyezi Mungu alichonipa ni kwamba nina uwezo wa kuwatengenezea kazi. Sawa? Na wao wana masauti yao. Unajua? Kwa hiyo sisi hatutaki kubanana. Sisi wote ni tuko chini. Kwa hiyo tunataka tunyanyuane. Kwa hiyo tutakapokuwa tumefanikisha, kila mtu tuna mikataba yetu.
Sema maproducer siku hizi, sawa baba yangu mimi naye naendelea moja kwa moja sana.
Yeah.
Siku hizi bwana mna tamaa sana. Tengeneza hit song sita tu. Zikienda na nyinyi mnaona wanapata sana.
Sasa
Kwa hiyo mimi nisitie jambo. Na unasikia mimi na unasikia Casto imekuwaje mwanangu? Na goma langu, ndugu yangu si producer.
Sasa Casto, kwa mimi binafsi, mimi nilikuwa na rafiki yangu, Mungu amlaze mahali pema peponi, Dr. Raju, amekufa mwaka jana, alikuwa anaishi Marekani. Aliwahi kuniambia P au Mastermind, usifanye na wewe kuimba. Sawa, kama muziki umesoma, unajua unaweza kuimba, unaweza kufanya melody nini, wewe kaa pale unapoweza kukaa. Kwa mimi binafsi sijakaa kwenye hobi ya kuimba. Yaani mimi nitakaa kwenye uproducer wangu tu unanitosha.
Mimi na memory.
Yaani memory Casto hifadhi.
Mimi ulize kweli.
Sasa subiri nikuulize. Si nani ushawahi kumsikia anaimba?
Hapana.
Sasa kwa hiyo wapo producer ambao wanafanya na hawaimbi na wapo, au sio?
Wanatengenezeka. Si nani ninamuona kabisa kwenye singeli.
Sasa ipo hivi, mtu anaweza akasema hivi, kuna design, labda mimi ni producer, naamua mimi system yangu nitaamua labda ninatengeneza nyimbo, hatimiliki ni ya kwangu, ni msanii tu anaimba basi, sio mpaka uimbe wewe. Kama unataka na wewe uingie huko, tengeneza tu.
Kwa hiyo ni sawa na DJ anavyoamua, kama kina DJ Halidi, Romy Jones, DJ Choka hivyo.
Hali yes, inafaa.
Sasa na presenter pia anaweza kaamua.
Unaamua. Hiyo ni haki yako.
Sawa. Niacheni mimi hilo swala. Bana, Don Coli, cha mwisho ambacho unahitaji kuongea na watu ambao wanasikiza Boardroom Time hii.
Bana, mimi nawapenda sana, nawapenda sana, endeleeni kusupport Don Coli. Unaweza kunifuata kwenye Instagram account yangu namba 7, unaandika Don Coli. Pia Twitter na hivyo hivyo unaandika namba 7 Don Coli, Facebook hivyo hivyo, YouTube account yangu usisahau kusubscribe YouTube channel kwa sababu unajua EP itakapoondoka huko ndo sehemu ambapo mabalaa atakapofanyika huko pia.
Ni stand ya kwanza ni ile.
Kwa hiyo tuendelee pia kukutana kwenye mitandao ya kijamii huko namba 7 unaandika namba 7 7 kabisa ile Don Coli.
Tushauriane kule, tukutane, tuambiane, tuambizane na pia tuendelee kuburudika na muziki wa Don Nkoli, Mwana Izombe, stay up Mikumi. Right now.
Haina noma.
Bye.
Ehe, Mastermind, cha mwisho kwa chap chap.
Bwana, mimi napenda tu kuwakaribisha wasanii wanitafute kwa sababu mimi ni mkombozi wa underground na wale ambao bado hawajafika pale waingie Instagram waandike PMasteer, yani PMasteer, ile master inakuwa ina double E. Twitter pia ni hivyo hivyo, PMasteer ina double E, hata YouTube pia ipo hivyo.
Haina noma. Mimi nashukuru sana kwa time yenu.
Lakini Custom, cha mwisho kabisa napenda pia tumpe shout out ambaye ni ndugu yangu mwandishi wangu mkuu kabisa anaitwa Chande Ubuntu. Naomba siku moja umpe interview, ana vitu vingi sana na anaandika sana muziki.
Haina noma. Hilo litakuwa limeisha kwa upande wangu.
Yeah. Sasa.
Sasa kwenye kesho nauza, unafahamu ya kwamba Sabasaba imekaribia eh?
Kabisa.
Sasa kutoka
Kwa umeninyima nafasi ya kuwa nani? Mom's boy leo.
ifanye chap chap.
Amna bwana, tuendelee.
Niambie tu.
Ni kwamba tu yani
Kama hiyo inabidi ingie kwenye mastori after lunch ambayo najua unachokuja kuzungumza ni habari za Morrison.
hapana, Morrison ilikuwa ni jana.
Ehe, unataka kuniambia
Leo bana Simba wameagana na golikipa wao namba 2 Beno Kakolanya.
amesema?
Amesema ameshapewa thank you kitambo mno sana. Sasa mkono kwa heri.
Sasa
Amna yule itakuwa of course wao wenyewe wamesema kuwa ni mkataba wake umemalizika, lakini hata kabla msimu uliopita pia ilikuwa na zile penyenye za hapa na pale kwamba mshikaji ataenda upande mwingine. Kwa hiyo tusubirie tuone atatambulishwa wapi hivyo, lakini mkono kwa heri tayari.
that's good. Taarifa nzuri ni kwamba tuna kitu kizuri sana maalum kwa ajili ya Sabasaba.
Wewe
Tuna kitu kinaitwa Uhuru Bando Sabasaba.
hilo bado sasa.